Afe yeye tupone sisi. Lakini safari hii Simba tunaitaka nusu fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba tunakwenda nusu fainali safari hii. Hatuamini yoyote bara hili la Afrika kama mnyama anakwenda nusu fainali. Imani ya kwamba Simba anakwenda nusu fainali tunayo wenyewe Simba Sports Club, na tarehe 29 mnyama anakwenda nusu fainali, na mipango yetu iko wazi.
Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Walizani kila siku ipo kwao, sasa imebadilika zamu yao. Mama walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Mama tutawachapa kama watoto, hakuna kuwahurumia, jamba kama watoto. Tutawachapa kama watoto, tutawachapa kama watoto. Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Walizani kila siku ipo kwao, imebadilika sasa zamu yao. Mama tumewachapa kama watoto, hakuna kuwahurumia, kama watoto. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Njoo tiketi zipo. Nunua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Nunua tiketi yako. Twende media, niendelea baba.
Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wekundu wa Kibamba, hii mechi Simba tumedhamiria ubaya kweli kweli. Hii mechi Simba hatucheki na kima. Hii mechi hatumuogopi yeyote yule, na hii mechi tunaingia kwa roho ya kikatili kweli kweli kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu nusu fainali. Tayari tumecheza robo fainali 3, 4. Hii ni robo fainali ya 5. Zinatosha sasa. Ni wakati sahihi, ni wakati mwafaka, na muda ndio huu wa Simba kwenda nusu fainali. Na safari hii tunaitaka nusu fainali kwa maandalizi tuliyofanya, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa wachezaji wenye uzoefu tuliokuwa nao, kwa kocha bora tuliokuwa nayo. Mimi naiona Simba nusu fainali.
Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Haya Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Haya lazima tupeleke nusu fainali. Baba tupeleke nusu fainali. Haya lazima tupeleke nusu fainali. Haya Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Simba tupeleke nusu fainali. Haya lazima tupeleke nusu fainali. Haya matango matango. Matango matango. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sogea kwenye gari wanakouza jezi, utapata tiketi yako. Tiketi zipo kwa wingi, nunua tiketi yako. Unakosaje? Unakosaje kununua tiketi? Endelea mwanaume.
Ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wekundu wa Kibamba, hii mechi inahitaji vitu vinne ili tuweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza ni wachezaji. Wachezaji lazima wajitume, lazima wajitoe, lazima watambue ya kwamba mashabiki wa Simba hawana kingine wanachokihitaji tarehe 29 zaidi ya furaha. Wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba tunawadai ushindi tarehe 29. Lazima watambue ya kwamba wanasimba wanapigwa na jua kwenye hamasa barabarani, wanachokitafuta ni ushindi. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la wachezaji.
Waende na tunawatuma rasmi hapa kutoka wekundu wa Kibamba, tunawatuma wachezaji wetu waende wakapambane kwa nguvu zao zote, waende wakajitume kwa nguvu zao zote, wakacheze kama mechi ya mwisho katika maisha yao, wakapambane wanavyoweza kupambana, watoke jasho la mwisho katika miili yao, wafanye kila wanachoweza tarehe 29, waende wakafie uwanjani siku hiyo. Simba tunataka ushindi. Wao ndio wenye uwezo wa kutuvusha katika kadhia hii. Wao ndio wenye option aidha ya kutuachia majonzi ya kudumu katika maisha yetu ama kutuachia furaha ya milele katika maisha yetu. Kwa namna ambavyo tunawaamini, kwa ubora waliokuwa nao, tunaamini ya dhati kabisa wanakwenda kutuachia furaha ya kudumu katika mioyo yetu. Eneo la pili ni eneo la viongozi. Tunaamini viongozi wetu, nami niwahakikishie tu hapa, tangu draw imepangwa, vita kubwa imekuwa ikiendelea. Viongozi wamekuwa wakijipanga, viongozi wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanaiandaa timu vilivyo ndani na nje ya uwanja ili tarehe 29 twende tukapate matokeo. Maandalizi kwa upande wa utawala, maandalizi kwa upande wa uongozi yanakwenda vizuri kwa 100%, na kwa aina ya maandalizi ambayo tunakwenda tumeyafanya, tuna imani kubwa ya kwamba tarehe 29 wana Simba tutafurahi. Eneo la tatu la kutupa ushindi ni eneo la benchi la ufundi. Tunaye mwalimu Benchikha na wasaidizi wake. Amepata muda thabiti wa kuiandaa timu zaidi ya siku 7 akijifungia visiwani Zanzibar. Ameiandaa timu sawasawa kwa uzoefu aliokuwa nao Benchikha, kwa ubora aliokuwa nao Benchikha. Imani na matumaini makubwa ni kwetu juu yake. Tunaamini Benchikha atatuvusha kwenda nusu fainali. Eneo la mwisho na la mwisho kwa sababu ya umuhimu wake ni eneo la mashabiki. Hili ndiyo eneo linalokwenda kuamua hatima yetu sisi wana Simba. Mashabiki wa Simba, tukitimiza wajibu wetu ipasavyo, tukajiandaa vilivyo, tukafanya maandalizi yote ya nje uwanja ipasavyo, mnyama anakwenda nusu fainali. Hakuna katika dunia hii mtu yoyote mwenye nguvu ya kuizuia Simba, mwenye nguvu wa kuwazuia mashabiki wa Simba tunapoamua jambo letu. Mashabiki wa Simba tushikamane kweli kweli. Mashabiki wa Simba tuungane vilivyo, tupige goti kwa Mungu wetu, tufanye kila kinachowezekana. Wakubwa wamenielewa, Simba aende nusu fainali. Tukimaliza kufanya hayo, tukutane Benjamin Mkapa. Tukiamua, mashabiki wa Simba, sisi ndio wenye ufunguo, sisi ndio wenye tiketi wa kuipeleka Simba yetu nusu fainali. Twendeni mashabiki wa Simba, na tusiende kinyonge nyonge, twende kifua mbele, kwa sababu hakuna wa kutuzuia katika dunia hii tunapoamua kufanya jambo letu. Mambo ya kufanya ni mawili tu. Cha kwanza, hakikisha mwana Simba unamtanguliza Mungu mbele. Cha pili, hakikisha mwana Simba unanunua tiketi yako. Tiketi utakayonunua iwe ya shilingi 5,000, iwe ya shilingi 10,000 ama 20,000. Hiyo siyo tiketi kama ambavyo wewe unaiona. Hiyo ni silaha ya kwenda kumuua Al Ahly tarehe 29.